Ndugu zangu wa Mwasauya pamoja na Mdilu, kwa kweli kazi nzuri hii mnayoona ni matunda ya uchapakazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maono yake ndiyo yaliyopelekea vijiji vyote Tanzania hii viweze kupelekewa umeme, ikiwemo vijiji 84 vya Singida Kaskazini. Na ndio maana leo tunapofika hapa, katika vijiji 84 vimebaki vijiji vinne tu, na vijiji hivi vinne kazi inaendelea, na nimeambiwa ikifika tarehe 15 ya mwezi huu vijiji vyote vilivyobakia hivi vinne na vyenyewe vitakuwa vimewashwa umeme. Ndugu zangu, nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Nani kama Mama Samia, ndugu zangu?
Yeye tu.
Kwa hiyo mnyonge anyongwe, lakini haki yake apewe. Kwa hiyo haki ya Mheshimiwa Rais lazima tumpe. Anafanya kazi nzuri na ya mfano, ndugu zangu, na ndio maana hata maneno yanatuisha, kwa sababu tungesema tutaleta, mngesema mngeleta lini, sio? Lakini tumeleta na tumeona na tumewasha pamoja. Kwa hiyo tumeongea na tumetenda, ndugu zangu, na hii ndio serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatusemi maneno peke yake, bali tunatenda. Na nataka niwahakikishie, nafahamu kuna vitongoji havina umeme, lakini ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Ilikuwa lazima tufike kwenye kijiji ili twende kwenye vitongoji. Ni lazima tupeleke miundombinu kwenye kijiji ili sasa tuendelee na vitongoji. Nataka niwahakikishie, ni azma ya serikali ya awamu ya sita kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote, na ndio maana mwaka huu unaokuja wa fedha tumetenga fedha ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 4,000. Nataka niwahakikishie, awamu kwa awamu, hatua kwa hatua, vitongoji vyote hivi vitapata umeme. Ni lazima tuvumiliane kwa sababu Tanzania ni kubwa, lakini vitongoji hivi vitapata umeme. Mdilu oye! Mwasauya oye! Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunawashukuru sana sana sana. Nataka niwahakikishie miradi ya maendeleo inaendelea, na hii ni ya umeme tu. Na umeme ndugu zangu, kama mnavyoona imefanyika hapa Mwasauya na Mdilu, ndivyo imefanyika Tanzania nzima. Hakuna mradi ambao haupo kwenye kijiji. Vijiji vyote vina miradi inayoendelea. Kwa Singida hii, miradi tu ya umeme peke yake ni ya zaidi ya bilioni 80. Dhamira yetu sisi ni kuboresha maendeleo ya Mtanzania, ni kuona Mtanzania anafanya shughuli zake za maendeleo kwa mazingira ambayo ni rafiki. Kwa tutaendelea kuleta miradi ya umeme na miradi mingine yote. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita iko bega kwa bega pamoja na wananchi wake.
Sisi ambao tuko huku vijijini tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sasa hivi kwenye vijiji vyetu hapa, zamani ilikuwa ngumu kujaza upepo kwenye baiskeli. Siku hizi unajaza upepo kawaida sababu umeme upo. Zamani ilikuwa ni ngumu ukipata pancha sehemu na gari inabidi usubirie mpaka tairi lipelekwe mjini rejee hapa lijaze upepo. Siku hizi vijijini huko huko upepo unajazwa na magari yanakwenda. Ni jambo kubwa mno. Ilikuwa si rahisi, Mheshimiwa Naibu Waziri, mgeni rasmi wetu, kwamba watu kuweza kwenda kusaga na kukoboa mahindi wanaenda mbali. Siku hizi mashine ziko vijijini. Uongo kwa ndugu zangu? Mama Samia oye! Makofi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Katika vijiji 84 vya jimbo la Singida Kaskazini, vijiji vyote vimeshafikiwa na nuru ya umeme. Hii ni baraka kubwa, na mimi nasema Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuombe tu kwa niaba ya wananchi hao wote waliofurika jioni hii hapa, sisi kwa kauli moja tumeshasema kwamba hatuna deni na Samia. Sisi hatumdai Rais wetu Samia, ila yeye ndo anatudai sisi. Namba ndio wa Nyando. Tiara kiko Samia sese komo dai. Kichuma sote kudai sese.
Tumekuja kwenye ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati kwa ajili ya kuja kuwasha vijiji hivi viwili vya Masauya na Mdilu ambavyo vimeshakamilika na wote tumeshuhudia jinsi inavyowasha. Hii Singida DC ina jumla ya vijiji 84 na katika vijiji hivyo kama tulivyomsikia Mheshimiwa mbunge, vijiji vyote vimepatiwa umeme. Na wilaya hii ya Singida DC yenyewe ina jumla ya vitongoji 439 Na katika vitongoji 439, vitongoji 275 vina umeme tayari, bado vitongoji 164. Na kama agizo la serikali na Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, awamu inayoanza sasa ni kwenda kwenye kitongoji kwa kitongoji. Huo ndio mpango wa serikali.